Ambapo katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amekinzana vikali na kuwakosoa viongozi wenza katika chama hicho kwa kukuza dhana kwamba chama hicho kimo katika muungano na serikali, akisisitiza ni makubaliano tu ya kuwanufaisha Wakenya. Akizungumza katika mkutano wa chama hicho, Sifuna amewataka wanachama kutopotoshwa kuhusu hatua za makubaliano ya kisiasa kati ya serikali na ODM.
He left us inside the broad-based government. And therefore, as a party, we will be inside the broad-based government.
Ni kauli zilizopata hewa katika eneo bunge la Kasipul, wanasiasa wanaoegemea chama cha chungwa ODM wakiibua semi zilizoashiria kuegemea kwao pia katika dhana ya kujiunga na serikali kisiasa.
As ODM party, chaired by my sister here, and my sister here comes from my place, the best export we ever had for Homa Bay, we will make a decision that will put ODM in posterity in this government. Don't be lied to that we will make a different decision.
Aidha, ni kauli zinazozidi kutokota joto ndani ya chungwa cha ODM, katibu wake Edwin Sifuna akikosoa kauli hizo za wenzake.
Nataka msikie vizuri, hakuna siku ambaye mimi nita betray chama cha ODM na maadili ambayo baba alikuwa ametufunza na mambo ambayo alikuwa anayashikilia yeye mwenyewe. Ni jukumu letu sisi kama ambao tunampenda baba kuhakikisha kwamba chama hiki kinazidi kuimarika.
Katika mkutano wa viongozi wa chama hicho kule Mombasa, Sifuna aliwakosoa viongozi wenye hadhi kubwa chamani kwa kutoa picha potovu ya msimamo wa ODM kwa dira ya kuzama serikalini.
Na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA. Iko hapo, Ruto alisign, baba alisign. So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity, mimi rangi yangu ni hii chungwa, symbol yangu ni chungwa, mnanielewa? We must keep that identity. Wengine wanatuambia ati by election.
Semi zilizotolewa Kasipul hapo jana vikidokeza nia ya kuwafurusha wasioendana na nia ya chama,
A broad-based team that where we have a UDA candidate, that is the broad-based candidate. In Malava, in Mbeere, in Banisa, those are the broad-based candidates, and Baringo. Where we have ODM candidates in Ugunja, in Kasipul, in Magarini, those also are the broad-based candidates under ODM.
ila kitendawili kikibakia ni nani huyo katika chungwa linalodai kuwa zima licha ya kuibua nyufa hai.
Mmefanya kazi ya kura hapa. Kuna wamama wakiingia kwenye polling station kama hawajui jina ya candidate, wanasema mimi nataka ule wa ODM. Ukweli ama uongo? Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa. Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie kala ya broad base ni
Kando na chaguzi ndogo zinazoendelea kote nchini na sura ya muungano fulani kati ya ODM na serikali, swali kuu zaidi ni yepi ya kutarajiwa katika kindumbwendumbwe cha uchaguzi mkuu ujao,
Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachunga, tutachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027 tufanye pamoja mpaka 2027.
na iwapo ODM itamezwa, kutapikwa au kusalia wima ikiwa almasi ya kutamanika katika ulingo wa kisiasa nchini.
Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in government. But we are not going to be a party which will be out of government. Sasa hiyo ndio msimamo. Tusimame gangari, tuimarishe chama yetu, tuendelee kuwa na umoja na